Tukiwa tunaendelea kumalizia ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini tunaangazia katika upande wa usajili timu ambazo mpaka sasa zimefanya usajili na tetesi mbalimbali za usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tukianza na klabu ya Young Africans inahusishwa na wachezaji watatu akiwemo Stephane Aziz Ki, Simon Msuva, Bernard Morrison pamoja na Kambole ambaye mpaka sasa ametia wino kuitumikia Young Africans. Na ukiangalia katika upande wa Simon Msuva, yeye kulitokea na mkanganyiko katika klabu yake ya Wydad Casablanca na kurejea nchini Tanzania. Sasa amekaa kwa muda mrefu, inasemekana Yanga za chini chini huenda watamnyakua Simon Msuva na kuitumikia Young Africans. Na ukiangalia katika upande wa Bernard Morrison ni mchezaji ambaye ametokea klabu ya Simba, ila mpaka sasa anamilikiwa na Simba, japo mkataba wake unaisha tarehe 14 mwezi wa 8. Na huenda Bernard Morrison atajiunga na Young Africans kwa ajili ya kuwasaidia katika michuano ya kimataifa, kwa sababu Bernard Morrison waga na kiwasha sana katika michuano ya kimataifa. Na mchezaji mwingine ambaye anahusishwa na Young Africans ni kuhusiana na Stephane Aziz Ki ambaye anakichapa huko ASEC Mimosas muda wote na wakati wote anatua Jangwani, ni swala la muda tu mara baada ya Engineer Hersi kusafiri mpaka huko na kupiga picha. Tuliona picha at Stephane Aziz Ki akiwa na mama yake. Watu wengi wakadai kwamba mama yake sio wakala, mara wakala wake ni fulani. Hayo yote tutajua tarehe 29 ambapo Yanga wamesema watamtambulisha saa 6 usiku mwezi wa 6 tarehe 20 na tarehe 29 ya mwezi wa 6 huu saa 6 usiku. Hizo ni tetesi ambazo mpaka sasa zinagonga katika masikio ya watu wengi na zipo katika midomo ya watu wengi katika wafuatiliaji wa soka la Tanzania. Hii ni Henge TV, tulikuwa tunakuletea updates mbalimbali za tetesi za usajili. Endelea kufuatilia kupitia hapa hapa Henge TV, lakini usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama kengele ili uwe unapata notification na content zote tunazokuwekea katika channel yako pendwa kabisa. Utakuwa umetisha kinoma noma.